Katika juhudi za kuwawezesha wanawake, mashirika mbalimbali ya wanawake yametoa mafunzo maalum yatakayowawezesha wanufaika kukabiliana na hali ngumu za kiuchumi wanazokumbana nazo ili kujiendeleza. Wakizungumza na wanawake katika uzinduzi wa mpango huo, wadau wameeleza kuwa mafunzo hayo yatawaboresha wanawake hao kwa kujiendeleza kibiashara, huku shilingi bilioni 1 zikitarajiwa kutolewa kama mkopo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuanzisha biashara zao.
The essence of this is really to reach the entire country where WEF, of course, is lending across the country, but to ensure that as the lending is happening, people do have the skills that are really critical to run the businesses, and that ensures that businesses are growing, jobs are being created, but also most importantly that this money is being repaid.
We have around 1 billion that we intend to lend to women, and mostly is us urging those groups that have not paid back. It's very important to understand this money is a revolving fund. We give you, you pay back, then it is also empowering other women groups. So it is very important that as we move forward, as we continue lending, all those groups that have money belonging to Women Enterprise Fund, we urge you that you pay back so that we are able to give other women groups.